Hakika kwetu sisi Mungu
Inuka, jitie nguvu,
ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa matatizo.
simama umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako.
Nataka tukatafakari mapenzi ya Mungu kutoka Samueli wa pili sura ile ya 22. Tasoma mstari ule wa 5 hadi mstari
Inuka, jitie nguvu,
wa 7. Maandiko matakatifu mahali hapa nasema hivi:
simama,
maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili.
umshindi, tawala, kibali, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako.
Katika shida yangu nalimwita Bwana, na nikamlalamikia Mungu wangu. Naye akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakatifu huyu alizungumza maneno haya akiwa kwenye hali gani mimi sijui, lakini inaonekana kabisa alikuwa kwenye hali ya kuzungukwa na mauti. Maana anasema mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu, kamba za kuzimu zilinizunguka. Alikuwa katikati ya hali nzito, kwamba ni magonjwa, kwamba ni mapepo yalimzunguka, kwamba ni nguvu za giza, lakini alikuwa kwenye hali ya kuzungukwa na mauti. Alikuwa kwenye hali ya kuzungukwa na nguvu za giza. Alikuwa kwenye hali ya kuzungukwa na kamba za kuzimu. Anasema katikati ya mazingira ya namna hii ambayo yalikuwa ni ya kuogopesha, ya kukacha tamaa, mazingira ya kutisha, anakasema nalimwita Bwana, na alipomwita Bwana, Bwana aliweza kuitika. Haleluya! Hata wewe unaniangalia na kunitazama muda huu na kuisikia sauti hii, umezungukwa na nini? Inawezekana kamba za umaskini zimekuzunguka, inawezekana kamba za mauti zimekuzunguka, kama huyu mtakatifu ambaye anatoa ushuhuda mahali hapa. Yamkini unasumbuliwa na magonjwa, kwamba ni kansa, kwamba ni vidonda vya tumbo, kwamba ni kisukari, kwamba ni ukimwi, kwamba unasumbuka na ganzi mwili mzima, au ndoa yako haina amani. Umezungukwa na nini? Umezingirwa na malango ya kuzimu, hata uoni mahali pa kutokea. Umefikia mahali umekata tamaa, maana kila ulifanya haliendi, maana roho za laana zinakuandama, roho za mikosi na balaa zinakuandama, madhabahu za ukoo zinakuandama. Umezingirwa na nini hata umefikia mahali umejaa hofu na mashaka? Nataka nikueleze, yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu asiye na upendeleo. Yeye aliyetenda kwa mtakatifu huyu anaweza kutenda kwako, maana mtakatifu huyu alifikia mahali akasema, mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yaliweza kunitia hofu, lakini nalimwita Bwana. Akasema mitego ya mauti ilinikabili. Inawezekana umetegwa na mitego ya mauti ili ndoa yako iweze kufa, umetegwa na mitego ya mauti ili biashara yako iweze kufa. Yuko Mungu aliye hai. Liamini neno hili, amini uweza wake, amini nguvu za Mungu ambazo Bwana ameshaziachilia kupitia ujumbe huu muda na sahihi. Je, umefikia mahali na kuona kana kwamba umezungukwa na mawimbi ya mauti, kwamba ndoa yako inakaribia kuzama, au kazi yako au biashara yako inakaribia kuzama? Leo mwite Yesu, liite jina la Yesu, ita uwezo wa Mungu, ita kwa njia ya maombi. Endelea kumwamini Mungu kwa njia ya maombi. Mwambie Bwana, ninakuhitaji kwa habari ya ndoa yangu inayozama kwenye mauti, nakuhitaji kwa habari ya afya yangu inayozama. Mwambie Bwana, ukanifungue na kamba za mauti, ukanifungue na roho hizi za vifungo mbalimbali ambazo Bwana vinaandama maisha yangu. Yeye ni mwaminifu. Nimemwona Mungu akifungua wengi. Leo ni zamu yako, muda huu ni zamu yako, hii ni saa yako, ni saa yako ya kufunguliwa, ni saa yako ya kuinuliwa. Maadui zako wanaenda kufanyika maadui za Bwana. Walikuja mbele yako kwa njia moja, wanatawala kwa njia saba. Amini uweza wake, amini ukuu wake, amini utukufu wake katika jina la Yesu. Yeye ni mwaminifu sana, yeye ni mwenye uweza na nguvu zote. Nataka nikaombe kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu, wewe uliyetenda kwa mtakatifu huyo, hata alipozingirwa na mawimbi ya mauti, kamba za mauti, hofu ya kuzimu ilipomshika, alikuita wewe, na kuita wewe kwa habari ya ndoa yake, na kuita wewe kwa habari ya biashara mtu huyu, na kuita wewe kwa habari ya afya yake, ukasimame, ukamwinue, ukamponye.
Roho Mtakatifu, nakusihi maadui za mtu huyu wakafanyike maadui zako, kila ulimi unainuka kinyume naye ukahukumu kwa mkosa, na kila silaha isiweze kufanikiwa. Nasimama kinyume na roho za mauti, nguvu za giza, nasimama kinyume na kila kamba za mauti zikamwachie sasa. Asante Mungu, maana umetenda kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Mungu ni mwema, ni mwaminifu, akutangulie na kukubariki katika jina la Yesu, amen.